Khaligraph ni msanii mkali sana. Si msanii wa kumfananisha na wasanii wengine hapa East Africa. Ni mtu mwenye ambaye ametambulisha Africa. So Khaligraph ni msanii mzuri sana. Yeah.
What's up guys? Welcome back to Van TV Media, Lady J TV. Manze tuko maeneo fulani hapa mjini Mombasa na tumepatana hapa na mrembo. Tuna mrembo hapa mweupe. Mtoto mweupe. Mambo vipi?
Poa.
Yeah, kwa majina?
Kwa majina anaitwa Mwanahamisi Ali almaarufu Mishi Baby.
Wow. Mishi Baby. Hii jina Mishi Baby ulilipata vipi?
Jina la Mishi Baby nilipatiwa na maneja wangu wa kwanza kabisa kunimanage. Aliniangalia tu akaniambia achana na hilo jina lenye ambalo wajiita sahii. Wewe kuanzia leo jiite Mishi Baby. Yeah.
So which means jina lilikuja baada ya kujiingiza labda kwa usanii.
Yeah.
Na je, ulichukulia, je, ulikubaliana nalo ama ulifanya tu labda kulazimishwa? Na after kujiingiza kujiita Mishi Baby, je, uliona tofauti wowote?
Yeah, kwa sababu watu wengi walilipokea vizuri. Yeah.
Alafu sasa wacha turudi mahali sasa tulikuwa. Mishi Baby, kuna mtu yuko huko nje labda anatutizama hapa, anaulizana Mishi Baby amekuja kwenye hizi channel mbili, huwa yuadili na nini?
Mimi ni mwanamuziki.
Msanii.
Yeah, mimi naimba.
Sasa mambo na msanii ulianza vipi?
Naweza sema labda ni talent kwa sababu mimi uncle yangu pia ni mwanamuziki. So like nimeanza kuimba since niko mdogo. Yeah.
Ukiwa uko primary ama?
Nikiwa mdogo kabisa, yani tuseme hadi sijikumbuki, lakini nakumbuka nilikuwa nikienda studio na uncle yangu nikiwa mdogo Mariakani. Yeah.
Na labda wazazi, kwa sababu kuna wazazi wengine labda wanaweza ukashifu usanii, wanasema usanii ukiingia pale labda unajiingiza kwa group mbaya nini. Wazazi walichukulia vipi?
Kimimi kwa sababu nimelelewa katika mazingira ya Kiislamu na kitambo, kama unavyojua mtoto wa Kiislamu yoyote akiwa katika sanaa ya mziki wanasema labda amepotea. So babangu alikuwa yuwapinga mwanzo, lakini mamangu amenisupport sana. Yeah.
Kwa nini baba alikuwa anapinga? Labda aliweza kuelezea sababu lake kupinga wewe kujiingiza kwa muziki?
Yeah, alikuwa anahofia kwa sababu mimi ndo mtoto wake wa kipekee, labda ananipenda sana. So la hakuwa yataka mimi nipotee. Yeah.
Labda Mishi Baby Miki, unaweza kuwa labda uko na projects ngapi zenye uliwahi tengeza so far?
Project nimefanya nyingi, sema zenye ziko on air ni project tatu ambazo mbili ni cover na moja ni yangu binafsi. Yeah.
So hatuwezi enda mbali sana, hatuwezi enda mbali sana kama wana Van TV Media na wana Lady J TV. We need a vocal kiasi pale. Miki aweze kuturushia ka vocal kiasi ndo tuweze kushika kwa alama, tujue kama je, huyu ni msanii, ni msanii ama ni anajichocha tu, ama yeye labda ni mkimbiaji amejiingiza tu kwa usanii, labda yeye ni mpishi amejiingiza tu kwa usanii. Vocal kiasi.
Hivi unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana da minaupenda moyo wako, nimemuona da umemposti mtu wako, mnaendana sana. Yeah.
Nini ilifanya ukaimba hiyo wimbo? Je, ulikuwa broken nini?
Huo ni wimbo ambao ni wa msanii mwenzangu, hiyo ni cover, kwa sababu sasa na release cover ili ni push account zangu. Yeah.
Sasa ndio ikakufanya ukaimba hiyo.
Yeah.
Je, Mishi, uko labda na management ama unajihustle mwenyewe?
Sipo kwenye management sahii. Yeah.
Kwa nini?
Kimimi tu, mimi nimeamua tu nikae kimimi, nijaribu kama naweza, lakini sipo kwenye management.
Mishi, hebu tuambie ukweli, kwa sababu nimeweza kukufuatilia hivi labda muda mchache hivi, nikakuona uko na accounts mbili, kuna moja iko juu kidogo na ingine iko ya chini kidogo. Je, what's happening ukakuwa na accounts mbili? Na tuambie nini ilikufanya mpaka ukajiingiza kwenye accounts mbili pale kwenye YouTube pale?
Ni story ndefu kidogo.
Hiyo ndio tunahitaji.
Yeah, hapo nyuma nilikuwa kwenye management. So nilipokuwa kwenye hiyo management kuna vile ilikuwa hatuelewani na bosi. Nikatoka ndio nikafungua ile akaunti mpya yenye ambayo nime release cover ya Yami. So hiyo ingine kwa sasa hivi siitumii kwa sababu imezuiliwa na management yenye nilikuwepo. Yeah.
Na nini ambacho huwa kinamfanya labda msanii ukijiingiza labda kwa management? Kwa sababu naona hili tukio limewapata wengi sana, hata msanii mkubwa pale Steve Simple Boy ana tatizo hilo. Kwa nini msanii ukijiingiza kwa management unajipata umepeana kila kitu, handles zako zote pale kwenye management?
Ni kwa sababu watusaidie kupush kazi, alafu pia inasemekana kwa sababu mimi nilikuwa kwenye management, hiyo ndiyo trust ya kwanza. Maybe ni kwa sababu hawaamini wasanii, wanasema kwamba anytime wanaweza kumtenda, ndio maana huwa wanafanya hivyo. Lakini pia si jambo zuri, kwa sababu ukitoka pale unaanza tena moja, na ni ngumu sana kushawishi fan wako arudi kusubscribe kwenye account yako ingine mpya ama handle zako zingine arudi kukufollow. Yeah.
Labda hiyo management ya awali umeifuatilia, ukaweza kuiulizia ikupatie handles zako ama vipi?
Hapana, sijarudi huko tena. Yeah.
Hasa Miki, wewe ni msanii labda nini yako iko wapi, ground yako iko wapi? Ni hapa hapa Mombasa ama ni Nairobi? Wewe unavuka uenda Nairobi kufanya shughuli zako za muziki?
Mi ni msanii wa Mombasa. Yeah.
Wow, nice one. Kwa sababu tunaona wasanii wengi. Na nini haswa unafanya labda msanii fika mahali unajitoa unajipeleka labda mjini Nairobi huko kwenda kuendeleza kazi badala ya kuendelea na mahali ulikuwa ukiwa mdogo nini?
Yeah, hiyo siwezi kuongelea sana lakini unafaa ujue kwamba capital city ya Kenya ni Nairobi. So lazima tufike kule kufanya kazi zingine. Lakini kimimi, mimi ni msanii wa Mombasa na nafanya mziki wangu Mombasa. Yeah.
Hakuna siku utawahi badilisha nia useme unaenda mjini?
Hapo siwezi ongea kwa sababu wasanii wengi wako wa kule majuu wenye ambao wanataka tufanye kazi, ambapo hivi karibuni naweza fanya na wasanii kadhaa ya kutoka Nairobi. So siwezi ongea kusema kwamba nitatoka ama sitatoka, lakini mimi ni msanii wa Mombasa. Yeah.
Kumetokezea jambo fulani hapa kuhusu nyinyi wasanii. Tumeona baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Kenya mnaanza kutoa labda kuleta vita na wasanii wa nchi nyingine labda kama Tanzania huko ama Uganda, kama vile Khaligraph aliweza kufanya hapo majuzi. Je, jambo kama hilo wewe kama Miki unaliongelea vipi? Is it the right thing?
Kwa sababu juzi nimefuatilia handles za Khaligraph. Khaligraph alikuwa yuulizwa na Wasafi Media na akasema kwamba ni sawa kwa sababu ROSA REE mwenye ambaye alianzisha hiyo kiki alikuwa ameenda chini kimziki, so ni sawa labda venye ambavyo amemwongelelea Khaligraph sahii amepanda, so ni njia ingine ya marketing pia. Yeah.
Oh, ilikuwa just marketing.
Yeah.
Wow. Manze sikuwa najua. Ni vizuri manze umeni inform kwa sababu nilikuwa na keti chini na waza mbona wasanii wameanza kuingiliana hivi, wanasema wao wengine hawafanyi vizuri kwenye hip hop, but wacha tupige kura hapa kwa Miki kama msanii, kuna huyo Khaligraph. How do you rate this guy na wale wasanii wa TZ?
Khaligraph ni msanii mkali sana. Si msanii wa kumfananisha na wasanii wengine hapa East Africa. Ni mtu mwenye ambaye ametambulisha Africa. So Khaligraph ni msanii mzuri sana. Yeah.
So by the way, sahii umesema Khaligraph Jones ilikuwa mambo na clout ndo kufanya yule nani akuwe na views, sivyo? Kwako wewe kama msanii wa hapa Mombasa, do you believe in clout chasing?
Yeah, maybe. Yeah, kwa sababu hizo ndo huwa zinawapandisha watu, lakini mimi sipendi clout chasing. Yeah.
Lakini una believe clout chasing inaweza fanya msanii ajulikane?
Yes, kwa sababu nimeona watu wengi wanafanya vitu hivyo na wako juu sahi. Yeah.
Labda sasa hapa Mombasa, sahii uko Mombasa unafanya kazi yako hapa Mombasa ya muziki.
Msanii mgani mkubwa sana wa kiume mwenye unaenda naye?
Wasanii wako kwa sababu hata kuna vijana wenye ambao wanakuja na wako na talent, wako vizuri sana. So like
Taja tu mmoja tu mkubwa tu tujue, Miki hapa.
Maybe Masauti. Yeah.
Kwa magani Masauti ama nini ilikufanya ukasimama kwa Masauti?
Ngoma zote za Masauti nazifeel. Yeah.
Alafu kuna msanii kama huyu Otile Brown alikuwa anafanya kazi hapa ya mziki na akavuka akaenda mjini. Je, kama wewe unaweza ilichukulia vipi hilo jambo na unaweza mwelezea nini labda?
Hiyo sasa ni mambo yake binafsi, siwezi kumwambia kitu kwa sababu yule ni mkubwa wangu, usisahau. Yeah.
Sana. Kuna mtu yuko pale labda anaulizania labda huu mtoto Miki anaweza kuwa yuko pale na mtu ama
Mi bado nipo single. Yeah.
Sure.
Ndio.
Na kuna comedian fulani huwa nakuona naye labda kila mahali kuna shows Unyongolo nini nini. How is the relationship yako na huyo comedian? Sure, hebu jifungue, sio Miki.
Hapana, mi
Sababu unaweza kuwa wadanganya afu ifike mahali uanze kuwa labda na depression bure. Hebu jifungue, labda kama kuna mtu yuko huko anamtafuta ajue wewe ndo.
hapana, mimi na Onyongolo ni tunafanya sote sanaa, so like sisi ni wanabiashara. So like he is my partner. Yeah.
Biashara kaa gani bla wewe, kwa sababu wewe ni msanii unaimba na yeye ni comedian. Biashara gani? Kuna mtu anaweza ulizana huko ni biashara gani haswa?
Yeye ni mtu mwenye ambaye sahii ki upande wangu wa music amenishikililia sana. So like ndo maana nimekuambia ni partner, ananisaidia mambo mengi sana. So unajua sahii nimekuambia siko kwenye management. So lazima niwe niko na mtu mwenye ambaye ananiguide venye hii industry iko, kwa sababu pia yeye ametoka mbele yangu. Amepatana na wasanii wakubwa wakubwa. So lazima awe karibu yangu ndo ili aweze kuniguide. Yeah.
Kuna hii sekta ya usanii haswa kwa nini ya kike. Imesemekana labda kwa kike wasanii mko wachache sana hapa Mombasa. Nini nafanya mko wachache? Je, hamjiamini kama wasanii wa kike ama shida ni nini? Mbona wasanii wengine wa kike wajitokelezei mkuwe namba kubwa kama labda wasanii wengine wa huko mjini?
Hii industry ni ngumu. Yeah, hii industry ni ngumu sana. Kwa sababu pia mimi hapo kipindi nyuma nilikuwa nishakata tamaa. So like huyo Unyongolo mwenye ambaye nilikuwa tunamuongelelea, yeye ndo ameniregesha tena kwenye industry. So industry ni ngumu, si rahisi. Yeah.
Labda support hapa Mombasa kama kwa radio stations ama medias nini, how do you rate that support?
Support kwa sisi wanadada. Unajua sasa hivi ya mimi naweza sema support iko sawa kwa sababu mimi wana media wengi wananisupport. So kimimi niko sawa, lakini sijui wenzangu. Yeah.
Alafu pale labda kwa management, kama kuna management yoyote iko huko nje labda inakutafuta, are you ready, willing to work with any management?
Si mbaya, lakini kwa sasa hivi nilikuwa na nimebreak kiasi hizo stories za management kwa sababu zimenirudisha nyuma sana. Yeah. So like kimimi nataka nijaribu kusimama kama mimi, then hata kama nitapata management hapo mbele itakuwa si mbaya. Yeah.
Na with or without management, what have you planned for us?
Yeah, nimewapangia vitu vikubwa sana ambayo tarehe 13 mwezi huu tutakuwa na release audio yangu. So nilikuwa naomba sana support yenu tarehe 13 mwezi huu. Yeah.
Tuko tayari, tuko hapa kukusupport kama mrembo wetu hapa Mombasa, and we know everything will be good and well. Labda kuna collabos umepiga, kuna collabos ziko kwa meza, collabos zinapangwa kupigwa. Any collabo with any msanii yote mwenye umepanga ni kama gani wa kike?
Collabo ziko, lakini hiyo ni tuseme ni surprise. Yeah, sitaki kuongelea saa hizi. Maybe next time nitawaambia.
Yeah. Kwa hiyo watarajie tu tarehe 13 na release ngoma yangu.
Yes.
Yeah.
Wow. Mtoto wa mama amesema hapa hivi. Labda medias mtu anaweza kupata wapi kama Miki labda?
Kwenye social media si Miki, ni Mishi.
Yeah.
Yeah. YouTube najulikana kama Official Mishi. Instagram Mishi Baby _254.
Baby.
TikTok Mishi Baby. Twitter Mishi Baby. Yani kila mahali tu ni Mishi Baby.
Yes.
Yeah.
So guys, you are one on one with Mishi Baby. Jina ingine tamu sana wadau. Alafu amesema yuko single. Sasa kama labda uko na masivi pale, unaweza wakilisha. Labda unatafuta, unaweza kuwa unaangalia nini? Mtu akileta CV uangalie useme huyu niko naye ako sawa kwangu. Nini yenye unaangalia kumpenda labda mwanaume pale?
Mwanaume mwenye heshima tu. Yeah.
Kala, figa, nini labda kifua.
Mambo mengine pia ni majaliwa. Siwezi sema mweusi, mfupi.
Pesa. Pesa.
Pesa lazima.
Wow, pesa lazima. Kama mimi sina pesa itabidi nitulie kwanza, ningoje nitengeze pesa hapo baadaye. So guys, let us meet in the next episode. Kumbuka enda pale kwenye Mishi Baby pale kwenye social media zake uweze kumsupport, and let us meet in the next episode.